Huyu mshikaji alikuwa anaongea na simu na mke wake yuko pala na chati, na kumbe alilala muda mrefu sana. Sasa houseboy wake kumbe aliuona mchezo ambao ameufanya mke wake, na alimwambia mume wake kwamba mimi ni mjamzito. Kumbe aliweka pulizo pale tumboni na jamaa alikuwa hajui chochote kile, na anawapigia ndugu zake, anasema mke wangu sasa hivi ni mjamzito, maana ilikuwa ni muda mrefu sana hajawahi kupata ujauzito. Sasa mshikaji anacheka sana, yaani ana furaha ya kutosha kwa sababu mke wake ni mjamzito. Sasa anakuja houseboy anasema, bosi, mimi nimekuletea zawadi ya pulizo na leo nimeona nikufanyia surprise bosi, maana wewe ni mtu wa muhimu kwangu, yani kama baba yangu kabisa, yani kwa sababu kuna baadhi ya vitu umenifundisha mimi na mimi nimekuelewa sana, tofauti na mwanzo ambavyo nilikuwa nakuja hapa. Na bosi anafurahi sana kwa sababu na yeye ili anawaza kwamba atampatia mke wake kwa sababu ni mjamzito. Sasa huyu houseboy anasema kwamba bosi, hilo ni pulizo linauzwa bei ghali sana, kwa hiyo wewe nimekuletea kama zawadi, wewe usijali bosi wangu. Anasema ni kweli, anasema hamna shida, mimi nakushukuru sana kwa kuniletea hili pulizo kama zawadi, kwa sababu wewe ni mtu pia wa muhimu kwangu. Sasa houseboy anaondoka, yaani mshikaji anaangalia, houseboy ananipenda sana huyu, yaani ananielewa sana huyu dogo, kwa sababu ni mtu wa muhimu kwangu. Sasa bosi bwana alichokifanya na yeye lile pulizo akataka ampatie mke wake kwa sababu ni mjamzito. Sasa mke wake anasema umelikuta wapi mume wangu? Anasema nimekuletea kama zawadi. Ninakupenda sana mke wangu, nilikuchagua katikati ya wanawake wengi sana, nikakuona wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu, na leo ninakupatia hii zawadi ya pulizo kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kwangu. Lakini huyu mshikaji baadaye akaanza kuangalia sana lile tumbo, mbona limekuwa flat ghafla? Anachungulia, akashika, akakuta mbona mlima haupo, na mlima umeenda wapi? Na mke wake kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa, kabidi.